Asante. Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametupa dhamana hii kuweza kufanya kazi hii ya utatuzi wa migogoro maarufu kwa vijiji na mitaa 975. Katika zoezi hili leo tumehitimisha katika mkoa wa Dar es Salaam, na wakati tunahitimisha hapa, maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia wananchi watoke au wapewe, basi hali ya kurekebisha mipaka, ya kufanya uthamini inaendelea kufanyika. Na tunatarajia pengine kabla ya mwisho wa mwezi huu wa kwanza tutakuwa tumepata taarifa sahihi na kuweza kuitolea maamuzi, lakini mpaka kufikia 31 mwezi wa tatu tutakuwa tumeshakamilisha kazi yote, kwa maana ya kutambua maeneo yote ambayo yameachiwa wananchi, maeneo ambayo wananchi wanaondoka, na kama kutakuwa na fidia ni kiasi gani italipwa kwa wananchi. Lakini pia tutakuwa tumepita na kurekebisha mipaka katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia wananchi wamegewe. Alafu kuna yale maeneo ambayo mipaka yake ilikuwa inachanganya inakinzana kutegemeana na GN zilizotoka, nayo pia waziri mwenye dhamana atakwenda kupitia maeneo yanayohusika na GN zile zitakwenda kurekebishwa kulingana na hali halisi iliyoko uwandani. Kwa ujumla zoezi limekuwa ni zuri na migogoro mingi inayoonekana inaweza kuiweka imegawanyika katika sehemu kama sio mbili ni tatu. Sehemu ya kwanza ni pale ambapo wananchi wanakuwa hawatii sheria kwa kuvamia maeneo ambayo hawaruhusiwi kuingia. Kwa mfano kwenye maeneo ambayo ni ya hifadhi, wananchi wameingia kwenye maeneo ambayo ni ya hifadhi, matokeo yake sasa kunakuwa na uvamizi. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yanamilikiwa na taasisi. Taasisi zimeshindwa kuwalinda maeneo yake, zimeacha kwa muda mrefu, matokeo yake wananchi wakaingia na kujimilikisha kama vile ni mali yao. Lakini la tatu ni pale tu ambapo watu wanafanya kinyume na maelekezo ya maeneo namna ya kuweza kuyatunza. Kwa mfano kwenye vyanzo vya maji, sheria zinakataa watu kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji, zile mita 60 ambazo zinazuiliwa, lakini wananchi unakuta wanalima mpaka kwenye kingo za mito, kingo za mabwawa au kwenye maziwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa kukiuka tu taratibu ambazo wananchi wanafahamu. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunafanya, jukumu letu kubwa pia ilikuwa ni kutoa elimu kwa wananchi. Kila waziri mwenye dhamana yake alikuwa anazungumzia, lakini pia tulikuwa tunatoa katika kutatua migogoro ile ambayo pengine ilikuwa ikijitokeza. Kwa mfano ukija kwenye masuala ya kilimo, wale waliokuwa wamezoea kulima karibu na maji na nini, Mheshimiwa Rais ameridhia na ametoa pesa nyingi sana kwenye wizara kwamba waende kuanzisha kilimo cha umwagiliaji. Kwa maana hiyo watakuwa na skimu za kutosha. Lakini kwa watu wa mifugo nao wameambiwa kuainisha zile ranchi zetu tulizonazo na kuangalia ule uwezo ambao ranchi moja inaweza kuwa nayo. Lakini bado kuna maeneo ya hifadhi ambayo pia yamekosa sifa, nayo pia ameelekeza yaweze kurudi kwenye maeneo ya ranchi ili kuweza kuwaweka watu wa mifugo. Lakini pia swala la kuangalia mipaka mipya ili watu kuweza kukaa. Kwa hiyo kila hatua ambayo tulikuwa tunaipitia tayari Mheshimiwa Rais alikuwa amesharidhia nini kifanyike, kwa maana baraza la mawaziri lilikuwa limeelekeza. Na kule ambako tulikuwa tunakuta wakati mwingine maoni ya baraza la mawaziri pengine ukiangalia na maoni ya mkoa na kwa picha halisi iliyoko, tulikuwa tunawasikiliza mkoa, tunajadili nao kwa pamoja, mwisho tunafikia hatima ya kutatua migogoro hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kusema mafanikio yamekuwa ni makubwa kwa sababu kwanza wananchi wametambua, wameeleweshwa, wameelimishwa. Kama ameingia kwenye eneo ni jinai, alitakiwa ashtakiwe. Lakini kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita haitaki migogoro na wananchi, unamwelimisha alafu unamwambia kuzingatia sheria. Kwa kikubwa kama timu tulichofanya, bado tumefanya katika swala zima la kuangalia maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo kwa kila namna tuliofanya tulikuwa tunatanguliza utaifa mbele, alafu mengine yanarudi. Kwa rai yangu sasa, kwa maeneo ambayo tumepita, tusingependa pengine kuwa na migogoro mipya, na huku tulikomaliza wananchi waheshimu maamuzi yaliyotolewa ili tuendelee kuishi kwa amani, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha sekta Husika inasimamia sera yake, lakini pia wananchi wanatii sheria kwa mujibu wa sheria na kanuni tulizonazo.
Kipekee mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ambaye ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya mawaziri 8 ambao tulipewa jukumu la kuweza kuelezea utekelezaji wa uamuzi wa Baraza la Mawaziri hususan katika migogoro ya vijiji 975. Na nafurahi hapa kwamba walau tunaweza kuextend kuweza kuangalia pia na swala zima la migogoro mingine ya ardhi, lakini vile vile migogoro ya mipaka na matumizi ya ardhi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana pamoja na timu yako, lakini pia manaibu waziri wengine wote ambao wameshiriki vema sana katika kamati hii ya utatuzi wa migogoro katika maeneo mbalimbali. Lakini kipekee ni washukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya katika mikoa yetu miwili hii ya Pwani na Dar es Salaam, lakini pia viongozi wetu wa kisiasa, wabunge, madiwani, viongozi wa kichama na wengine wote. Mmefanya kazi nzuri sana. Tunapokuwa na migogoro, kwa hakika maendeleo hayawezi kufikia kiwango kile ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo tuwashukuru kwa kazi ambayo mmeendelea kuifanya na tuwaombe pia muendelee kufanya hivyo, msichoke. Wakati wote mnapoona kuna migogoro kama hii ya kiutawala, matumizi ya ardhi na mingine inapojitokeza, basi kuweza kuiwasilisha ili kuweza kuitatua mara moja. Na tunashukuru Wizara ya Ardhi imekuwa sikivu na imekuwa ikichukua hatua mapema na kwa wakati. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake. Niwashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa maelezo mazuri, wabunge, lakini vile vile ma-DC. Sasa kwa kufuatia maelezo ya Mheshimiwa Waziri na baada ya kusikiliza mjadala hapa na uamuzi wa kikosi kazi chetu leo tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2023, na kama waziri niliyekasimiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala mazima ya utawala na serikali za mitaa, mimi nielekeze takriban maeneo manne. La kwanza, wananchi wa Zingiziwa rasmi watabaki Dar es Salaam kupitia wilaya Ilala na taratibu nyingine zitafuata. Lakini la pili, niwaagize sasa wakuu wa mikoa wa Pwani pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda mapema kabisa kuweza kuelezea tamko hili ili hatua zingine za kiutaratibu ziweze kufuatwa, ikiwemo maandalizi ya urejeaji wa matamko ya kiserikali au GN. Na sambamba na hili tutazirejelea GN zote ili kuhakikisha kwamba hakuna tena migongano ya kitafsiri na kuhakikisha migogoro hii inamalizika kwa ujumla wake. Kama serikali tutaendelea kukamilisha swala hili kiutawala ili kuhakikisha kwamba sasa linawekwa rasmi kwa upande wa kitawala na tafsiri ya swala hili na tamko hili linakawaje kiutawala, kuhakikisha kwamba sasa Zingiziwa wanabaki rasmi katika wilaya ya Ilala. Na tumehitimisha kwa namna hii kutokana na busara, lakini vile vile tumeangalia swala zima, ukiangalia huduma za kielimu, huduma nyingine za kijamii, huduma nyingine za kiusalama, lakini pia zoezi la kuhesabu wananchi wetu kupitia sensa, utaratibu wa uandikishaji wa anwani na makazi, pamoja na masuala mengine kadha wa kadha. Lakini uzoefu pia hata huko nyuma tumeona katika wakati wa utatuzi wa mgogoro wa Mloganzila pamoja na maeneo mengine ya kiutawala tumekuwa tukitumia taratibu za aina gani. Kwa hiyo tamko letu ni hilo, tutaenda kutekeleza hivyo. Tuwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa waendelee na taratibu zingine, na sisi kwa upande wetu kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha kwamba GN hizo pamoja na Wizara ya Ardhi basi zinaweza kutafsiriwa kwa mujibu wa tafsiri hiyo na mgogoro huu umalizike kwa ujumla wake. Rai yetu, viongozi wa kisiasa, mnayo nafasi kubwa sana kwenye hili. Huu ni uamuzi wetu pamoja na ni uamuzi wa kiserikali. Ni vyema na sisi tutumie nafasi yetu kuhakikisha tunaelimisha wananchi wetu, kuhakikisha hatutengenezi migogoro mingine kutokana na hichi. Makosa ukajikuta unamaliza mgogoro mmoja alafu tunaenda kufungua tena vimigogoro vingine vidogo vidogo. Tunaamini kwa pamoja kupitia serikali na nyinyi kama chama, lakini pia watendaji wetu katika maeneo haya yanayoguswa, basi tutimize wajibu wetu kuweza kuhakikisha kwamba tunaelimisha wananchi wetu, na tamko hili sasa litakavyotoka Basi liweze kupokelewa vema, lakini pia management ya kisiasa, si ndio? Tujitahidi kuweza kulimanage vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini mwisho tumesikiliza ile ya tafsiri ya GN kwa upande wa wilaya ya Mkuranga, lakini tumesikiliza ile Ilala, Kisarawe. Kwa ujumla wake nipende kusema kwamba tunazipokea zote na maamuzi yatakapofanyika basi tutajitahidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na tafsiri sahihi na isitokee tamko moja la serikali linasema vingine alafu na lingine linasema vingine. Mnaona mmetatua mgogoro hapa kwa kutamka, lakini mwisho wa siku leo hii mimi nipo, leo hii Mheshimiwa Mabula yupo na viongozi wengine, lakini wakija viongozi wengine miaka 10 baadaye unajikuta ni kama pia hakuna kilichofanyika.
Changamoto hii pamoja na upana wake imetufikisha hapa kutokana na GN mbili tofauti zinazozungumzia maeneo. GN iliyoanzisha wilaya ya Kisarawe ya mwaka 1974 na GN iliyoanzisha wilaya ya Ilala ya mwaka 1999. GN zote zile ziko halali kwa mujibu wa sheria. Changamoto ambayo ilijitokeza ni baada ya kuanzishwa kwa wilaya ya Ilala. Sasa hii naongelea Ilala, naongea na Ilala na Mkuranga. Tunapoongeza maeneo mapya na tukaenda kumega katika wilaya kongwe, pale pale tunatakiwa kufuta zile GN za awali na tukaenda uwandani tunabainisha mipaka upya. Hiyo lazima lieleweke. Lakini katika swala zima la wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Mkuranga, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, katika utawala wao wako sahihi kusimamia mipaka ya maeneo waliopewa kutawala. Wa Ilala naye yuko sahihi kulingana na GN inayomuongoza kwenye eneo lake. Kwa hiyo, kwa sababu waziri mwenye dhamana tunaye hapa, na hii imekuwa ni changamoto, na wananchi wetu tunajua namna wanavyoishi. Wamehesabiwa sensa, wameweka miundombinu, wameandikisha shule, wameandikisha vituo vya afya na vinaonekana vimeandikishwa katika wilaya fulani. Kwa maana hiyo, kiutawala na namna huduma zinavyopatikana lazima zitakwenda kule ambako tumezoea kupata bila kuangalia ile ya nyuma. Maanake ni kwamba kutakuwa na haja sasa, waziri mwenye dhamana atatamka kwa sababu ndio mwenye maeneo ya utawala. Sisi kama Wizara ya Ardhi tutakwenda kubainisha mipya kwa mujibu wa GN ambazo zinasimama sasa.
Wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa kushirikiana na makamishna wa ardhi wa mkoa wa Pwani, kama taratibu zinazotaka timu ziende pale watafsiri mipaka kwa mujibu wa sheria. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutafsiri mipaka tunafahamu kuna mambo mengine tunaangalia mazingira halisi yako namna gani, yanakuja mapendekezo. Kwa hiyo mapendekezo ambayo tunaambiwa wataalamu wameshindikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeagiza, hatujapokea taarifa. Huyo anayosema hayo mengine anatoka wapi? Wakuu wa mikoa ni wawili tu, Dar es Salaam ni Makalla na Pwani Kunenge. Tuliowaagiza watuletee, tupokee ripoti, tukubaliane au tuagize vinginevyo. Sasa ripoti haijafika kwetu na tunaisubiri mimi na Mheshimiwa Makalla, alafu tutakwenda pale. Kwa hiyo mimi nadhani tufate taratibu.
Ijumaa, Mheshimiwa Waziri, sisi wakuu wa mikoa miwili, wakuu wa wilaya, viongozi wa chama wa maeneo husika, tunatakiwa tuende tukafanye mkutano mkubwa na wabunge, manake mkubwa wa madiwani walioko pale, tuliseme jambo hili maamuzi rasmi ya serikali, maana ni jambo ambalo halina kificho, inabidi tukaliseme hadharani. Na waandishi wa habari, tamko hilo La rasmi ndio mtalichukua likiwa rasmi sasa, kwa maana ya utekelezaji siku hiyo ya Ijumaa. Kwa hapa ni kwamba tumepata maelekezo ya kumalizwa mgogoro kati ya Kisarawe na Ilala. Sasa namna ulivyomalizwa na tamko la kuwafikishia wananchi ni siku ya Ijumaa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.